Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, labda jambo zuri la kutaka kulizungumza hasa ni kutaka kujua Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ambacho ndio chombo chenu kikuu cha kuongoza masuala yote yanayohusiana na Uislamu katika nchi. Kama mnavyojua kwamba Baraza Kuu linashughulika sana na masuala yanayofungamana na Waislamu kwa ajili ya maslaha ya Waislamu, na taasisi zote ambazo BAKWATA inalazimika kuzisaidia au kuziongoza ni kwa sababu ya utaratibu ulioko katika baraza na ukubwa ulioko katika baraza. Na hapana shaka tangu tumeingia katika nafasi hii ya kuwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na haswa mimi kwa nafasi yangu ya umufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, nimechukua nafasi kubwa sana ya kuunganisha Waislamu wa hapa nchini kwetu baada ya kuona changamoto zilizopo kwa Waislamu. Waislamu sisi ilikuwa kuna mambo ambayo tumeyakosa yanayosababisha sisi kutapanyika na kutokuwa pamoja katika mambo yetu, na ni dhahir shahir kwa kila mmoja kwamba ukitokea watu kutofautiana na kufarakana na kukapelekea kutengana kuliko kukubwa, basi jamii hiyo haiwezi ikapata maendeleo ya namna yote, iwe katika upande wa elimu au upande wa uchumi au upande wa mambo ya kijamii, kwa sababu changamoto hizo tunazifahamu katika baraza. Kwa uzoefu nilionao tangu nimeingia katika madaraka inapata miaka 3 sasa, nimechukua nafasi kubwa sana ya kuwaunganisha Waislamu, kuwafanya Waislamu kuwa ni wamoja na kuwafanya Waislamu kuwa na mshikamano na kuwafanya Waislamu kuwa na mapenzi baina yao na kuwaondoshea bughdha na chuki. Na kila siku ninafanya juhudi ya kuwalingania na kuwaleta katika kalima moja ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na kwa kiasi kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwamba mashekhe kwa sababu ni wanazuoni, wamesoma, wanaelewa, wanafahamu, wanajua umuhimu wa Uislamu, wanajua umuhimu wa umoja, wanajua umuhimu wa mshikamano. Wameniitikia wengi katika wao juu ya swala hili. Kwa hiyo tuko pamoja na taasisi nyingi tu za Kiislamu tunashirikiana, na kwa mujibu wa dusturi, yani katiba ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuna kipengele kinachoitwa Al-Majlis Tansiq. Majlis Tansiq ni ile Coordination Council au baraza la mahusiano linalowaunganisha Waislamu waliopata uongozi ndani ya baraza na wale Waislamu ambao hawana uongozi ndani ya baraza, kuwaunganisha kuweza kukutana, kukaa pamoja na kuweza kushaurizana, kuangalia jambo gani linalofaa kufanya na lipi la kuweza kuliendea kwa fikra ya pamoja na kwa kubadilishana rai na maoni na kushaurizana saa zote kupitia kipengele hicho cha Majlis Tansiq au Coordination Council. Kwa hiyo mpaka sasa kuna mambo mengi ambayo tumeweza kuyafanya, na kupitia hiyo Coordination Council au Majlis Tansiq huwa tunakutana mara kwa mara kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ya kidini. Na fama ra'in kaman sami'a, hakuwa mwenye kuona kama aliyesikia. Aliyeona kaona kwa macho yake ni tofauti na yule anayeambiwa tu akawa amesikia. Wengi katika Waislamu wameona jinsi ambavyo BAKWATA tumeweza kushirikiana na taasisi nyingi. Chukulia tu hata hivi karibuni kulikuwa na mashindano makubwa ya Qur'an ambayo yametayarishwa na taasisi ya Al-Hikma iliyo chini ya Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali pamoja na Sheikh Kishki. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lilikuwa mbele katika kusaidia kufanikisha Swala la mashindano yale yaweze kufanikiwa na watu waweze kuhudhuria na mashindano yafanyike. Na juu ya hayo yaliyoletwa katika ofisi yetu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ili tuweze kuyashughulikia kama jukumu letu la kusaidia taasisi ya Al-Hikma, moja ni kuhakikisha kwamba mgeni rasmi, waziri wa mambo ya kidini wa Saudi Arabia, Dr. Saleh Abdul Aziz Al Sheikh anafika hapa, na hiyo kazi nimeifanya mwenyewe kama mufti na barua nimeandika mwenyewe, na hatimaye ametukubalia, na kama mlivyoona ameweza kuhudhuria katika mashindano na amefurahishwa sana, walillahi alhamdu, na mashindano hayo na kuona maajabu makubwa sana juu ya Watanzania na vijana wa Kitanzania ambao wamehifadhi Qur'an, ambao amewasikia yeye mwenyewe kwa masikio yake. Mbali ya hivyo, radio na television za Saudi Arabia wameweza kurusha vile vile moja kwa moja kutoka kwa watu wao wa habari ambao waliambatana na Mheshimiwa Waziri wa mambo ya dini kutoka Saudi Arabia, na tumekuwa naye katika muda wote huu aliokaa hapa mpaka siku ya jana ameweza kusafiri kurejea nchini kwake Saudi Arabia. Hayo ni machache katika mengi ambayo tunashirikiana na taasisi nyingine, na ndiyo kazi yetu sisi kama baraza, kwa sababu baraza kazi yake ni kusimamia juhudi za Waislamu wanazofanya. Ikiwa ni taasisi, basi juhudi iliyo ya kheri ambayo kwamba inapelekea kuleta maendeleo kielimu, kiuchumi, kijamii, kiafya, basi baraza linayo haki na wajibu ya kusimamia juhudi hizo kuhakikisha kuwa zinafanikiwa. Kwa hiyo tuko katika dira hiyo ambayo kama Waislamu wataweza kuunga mkono, wataachana na yale ambayo sisi tunayazungumza kama slogan yetu katika baraza kwamba jitambue, badilika, wacha mazoea. Kwa hiyo kama Waislamu watajitambua na kama Waislamu wataweza kubadilika na kama Waislamu wataacha mazoea walionayo wakarejea katika njia hii na mwongozo huu ambao tunaotoa sisi, hapana shaka kwamba sisi Waislamu tutakuwa mbele. Hebu angalia faida ambayo ya juhudi tunazozifanya. Nimewahi kwenda katika mkutano wa kujengwa miundombinu mipya katika jiji la Maka pamoja na mashairi. Tunapozungumza mashairi, tuna maana yale maeneo ambayo kunafanyika ibada ya hija. Nimeweza kukutana na huyu waziri aliyekuja katika mashindano, Dr. Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz Al Sheikh. Nikazungumza naye sana nikiwa kule Saudi Arabia katika jiji la Jeddah, na nikamuomba atupatie chuo kikuu, na akasema anahitaji nitengeneze proposal na atakapokuja katika mashindano ya Qur'ani nimkabidhi. Walillahi alhamd, mmemsikia mwenyewe kwamba amekubali kujenga chuo kikuu cha Kiislamu na proposal nimempa kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na kiwanja nimemuonyesha na ameona kiwanja. Viwanja vya aina mbili vipo. Tuna kiwanja hapa Dar es Salaam ambacho tumekipata na kuna kiwanja Tanga ambacho cha eka karibu 150. Kwa hiyo chuo kitakuwa na kulliyat, yani faculties au vitivo ambavyo vitakuwa baadhi vitakuwa Tanga na baadhi vitakuwa hapa, kwa mujibu wa jinsi nilivyokubaliana naye huyo Mheshimiwa Sheikh Ad-Doktor Saleh Abdul Aziz Al Sheikh. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri sana ambalo tumebahatika sisi Waislamu wa Tanzania kulipata. Lakini muelewe kwamba jambo lolote haliji ila kwa juhudi, na juhudi ndio hizi ambazo tumezifanya, na Mungu anasema wale wenye kujitahidi kwa ajili yetu sisi tutawaongoza njia zetu. Kwa hiyo shime Waislamu katika kushirikiana, tuache majungu, tuache fitna, tuache hasad, tuache kubughudhiana, tuache kupeana mgongo, tuache ihi, tuache mifundo, turejee katika Uislamu sahihi ambao anautaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ambao ametuongoza nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya ambayo nimeyazungumza, tutazungumza zaidi katika kipindi kijacho. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.